Dad,
Naam.
huyu aitwa Sandra, ndio bebe wangu, bebe wangu, mpenzi wangu ambaye nataka kuanza naye maisha sasa hivi.
Aha. Ndiye. Aha. Aha.
Nashinda mkisema oh, maisha ukapela, ndo huyu sasa nataka kuanza naye maisha.
Aha.
Yeah.
Mwanangu.
Sema dadi.
Yaani unamaanisha huyu ndiye mchumba wako?
Dadi, siku hizi umeanza kuzeeka. Kwani hauelewi? Si nimeshakwambia huyu ndo mchumba wangu nataka kuanza naye maisha.
Ah. Huyu.
Usianze kuniletea yale mambo ya zamani. Ulikuwa unataka unichagulie. Wewe muangalie mwenyewe. Huyu afaa kabisa kuwa na mimi. Tunafaa kurithi hii mali yako na yeye.
Oh. Sawa.
Babe, usijali.
Asante.
Utawazoea tu hao.
Asante. Ha? Ndiye huyu
Ndo mwenyewe huyu sasa. Huyu ndo mama mwenye boma.
mchumba wako?
Utamzoea tu dadi.
Ndiye huyu?
Utamzoea tu wewe. Nenda upumzike. Babe, hao ndo mawifi zako.
Na majibu yako ndio hayo?
Usijali madharau madharau yao. Na mzee naye amekula chumvi, kwa hivyo unajua mambo ya wazee.
Ah. Ah. Sawa. Sawa.
Wewe jisikie huru.
Sawa.
Hapa ni kwangu, mimi ndo kusema. Unaona hao wote ni wanawake, wataondoka wakuachie hili boma. Kwa hivyo usijali babe. Dadi, shida yako waga ni kucomplain tu kila saa. Hata saa hii ni asubuhi tu utaanza kucomplain.
Hata hujajua nakwambia nini.
Ongea tu dadi.
Yaani niongee tu.
Wazeeka vibaya dadi, wazeeka vibaya.
Nikiseka vizuri ndio utanipatia maembe.
Hata machungwa kama wataka dadi.
Hayo ndio majibu Solomon ananipatia mimi.
Ndio maana dadi nakwambia wazeeka vibaya.
Sawa. Nakuuliza mwanangu, ule ukweli.
Ndio dadi.
Yule ndio umeamua kwamba ndiye atakuwa mkeo?
Dadi, mimi unanisinya na kusikiza kwa makini, nafikiria hata unaniambia ile pesa umeniwekea kwa account. Na huyo si nishakuelezea, yule ndo bibi yangu. Mi yule ndo nampenda. Yule ndo barafu ya moyo wangu.
Haya mwanangu, nimekuelewa.
Sasa umenielewa dadi, ndo unafanya hiyo transfer ama?
Ya nini?
Ya pesa, I'm talking about money dad.
Nataka pesa.
Kumbuke mi tu ndio dume hapa kwa hii nyumba.
Sawa. Tutatafuta zako ama hizo zangu?
Hizo zako zitaliwa na nani? Ushazeeka dadi.
Sawa.
Ni wachana pesa tukuonyeshe venye ufanyiwa. Ulikuwa unatafuta za kazi gani?
Sawa.